Mawasiliano kwa Maendeleo ni kipindi kinachotoa elimu juu ya maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi sahihi ya mawasiliano ili kujiletea maendeleo. Kipindi hiki kinatoa mwongozo kwa watumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano kwa kuwaelimisha watumiaji waweze kujua haki na wajibu wao wakati watumiapo huduma za mawasiliano.
Karibu sana, karibu sana mtazamaji wa Mawasiliano kwa Maendeleo. Wiki hii Mawasiliano kwa Maendeleo inaangazia usalama mtandaoni. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imeshaanza kampeni yake ya kuhamasisha watu na kuwapa uelewa juu ya masuala ya usalama mtandaoni. Kwa kuanza, tunaangazia swala la Cyber Champions, vinara wa usalama mtandaoni mwaka 2023 2024. Na hapa studioni nipo na Victor Mzirai, yeye ni afisa tehama mwandamizi Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Karibu sana Victor, tuanze kwanza kwa kujua mwaka huu shindano limeendaje?
Nashukuru sana. Kama ulivyoeleza awali, shindano la mwaka huu ni shindano la tano ambalo linahusika kwa vijana ambao wako kati ya miaka 18 na 24 ambao wanashindana kwenye usalama mtandaoni. Tulianza shindano hili mwaka 2019, lakini shindano la 2023 24 ni shindano la tano. Na shindano hili huwa tunaanza kwa hatua ambayo hatua ya kwanza inakuwa ni kwa ajili ya kujisajili, ambao kwa mwaka huu shindano hili tulianza Disemba 1, 2023, lakini usajili wake ukaisha tarehe 16 Januari mwaka 2024. Na liliweza kuvutia vijana kutoka vyuo mbalimbali, takriban vijana 705 ambao walisajili katika platform ambayo tulikuwa tunaitumia. Na vijana hao walikuwa wametoka katika vyuo 41 ambao viko hapa nchini. Baada ya usajili tuliweza kufanya hatua nyingine ambayo ilikuwa ni semifinali ambayo tunafanya kwa njia ya mtandao ambao wanafunzi wanafanyia huko waliko. Na hii iliweza kufanyika tarehe 16 Januari mwaka 2024, ambapo tuliweza kupata washiriki 175 ambao waliweza kuingia online kwa ajili ya kufanya shindano hili. Lakini katika shindano hili tunalenga kupata wanafunzi 50 bora ili waweze kwenda kwenye finali, ambao finali hii tunaifanya physically, maana yake kwa uwepo wa wanafunzi tunawakutanisha pamoja, ambao finali hii tuliweza kuifanya tarehe 2 Februari kutoka vyuo 41, basi vyuo vitano ndio viliweza kuweza kupata washiriki ambao waliweza kushiriki finali tarehe 2 katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Na pale Chuo Kikuu cha Dodoma katika finali hii tuliweza kupata washindi wanne, ambao washindi watatu walikuwa ni wavulana, lakini asipopatikana katika washindi watatu msichana, huwa tunatoa nafasi kwa ajili ya msichana ili kuweza kupata nafasi naye ya kuwa mshindi. Kwa msichana ambaye alikuwa kwenye nafasi zile 10 za mwanzo na msichana ule wa kwanza katika wale 50 aliweza kuingia naye. Kwa hiyo tulipoweza kupata washindi wanne.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa siku ya leo ambapo tumeweza kufanya mashindano ya Cyber Champions Competition ambayo yameandaliwa na TCRA.
Kwa kweli compare mwaka jana na mwaka huu, naona kama mwaka huu kidogo mchuano umekuwa mkali zaidi, yaani kama watu walienda kupambana zaidi kuweza ku solve challenge tofauti tofauti.
Kila siku competition inakuwa. Hii inaonyesha kabisa jinsi gani TZSET ilivyokuja na kuweza kunyanyua vipaji vya watu wengi na kufanya wengi watamani kuwa katika hii sekta ya teknolojia na upande wa cyber security.
Nashukuru Mungu kwa kuibuka kidedea, nimeshika namba 1 katika mashindano ya Cyber Champion kwa mwaka wa masomo 2023 2024, na nimejifunza mengi kwa sababu mimi ni developer, nafanya development, itanisaidia mimi kuweza kujua namna gani ya kuweza kusecure na develop mifumo yangu.
Nimefurahi sana kuwa sehemu au part na mshindi wa TCRA kwa mwaka huu, kwa maana mwaka jana Ilitokea hatua ya awali. Kwa hiyo nilisema okay, na mimi nafasi hii acha nijaribu tena kwa juhudi zangu zote.
Ni mara yangu ya pili kushiriki. Kwa mara ya kwanza niliishia kwenye nusu fainali, but kwa awamu hii nimechaguliwa kufika finals. Kwa kweli nimefurahi sana kushinda kama mnavyoona.
Na hawa washindi Victor, huwa baada ya hapa, baada ya ushindi huu huwa wanaenda wapi? Au ni nini TCRA inafanya kwa ajili yao katika kuendelea kuwahamasisha wengine zaidi?
Kwanza kuna zawadi ambazo TCRA imeweza kuandaa kwa ajili ya wanafunzi hawa. Haya ni mafunzo ya professional ya usalama mtandaoni ambayo tumeandaa, ambayo ni ya kimataifa, ambayo wanakuwa wanapata ufadhili, tunaita full scholarship, ambayo itakuwa ni course ambao watapata online, lakini pia na mtihani ambao watafanya ambao unakuwa unatambulika duniani kote, yani cyber security professional certification, ambazo hizi zinawasaidia sana kupata ajira. Lakini niseme kwamba pia washindi wote ambao Cyber Champions au mashindano haya kuanzia imeanza mpaka mwaka 2022 23 wote wameweza kupata ajira katika makampuni makubwa ya cyber security pamoja na telecom au na benki hapa nchini. Kwa hiyo ni maendeleo au mafanikio makubwa ambayo TCRA imeweza pia kuwapatia vijana, lakini pia imeweza kufungua ajira kwa vijana katika kada ya usalama mtandaoni.
Cyber Champion ni mashindano kwa ajili ya ulinzi wa mtandaoni.
Haya mashindano yana aim katika kupima watu uwezo kwenye usalama wa mtandao.
Kuhamasisha vijana katika nyanja nzima ya usalama mtandaoni, kuongezea skills ambazo zitawafanya waweze kupractice vizuri katika usalama huo mtandaoni.
Binafsi nimeshiriki mara mbili, 2019, 2020 na shindano la pili 2020, 2021.
Nimeshiriki haya mashindano miaka miwili, mwaka 2020 na mwaka 2022.
Cyber Champion imenisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kama unavyojua, kwa washindi wa Cyber Champion, kwa wote ambao watakaoshinda huwa wanadhaminiwa masomo yao na kuwa certified ethical hacker. Kwa namna nyingine pia Cyber Champion iliweza kunipa kama njia, imeweza kuniunganisha na watu wengi sana ambao wako katika field hii ya cyber security na kuweza kuengage nao kwenye kazi zetu za cyber security za kila siku.
Shindano hili la Cyber Champion limesaidia mimi kufikisha hapa nilipo. Liliweza kunilink na waajiri tofauti tofauti kwenye haya masuala ya cyber security.
Niliweza kupata ujuzi kupitia hayo mashindano. Huo ujuzi ndio ulionisaidia mimi kujiandaa mpaka kuweza kukidhi vigezo vya kuingia katika ajira.
Kinachoweza kuwaasa wanafunzi ambao bado wako chuoni kwamba wanaposikia matangazo yanavyotolewa kwamba shindano lipo, watie nguvu zao zote, waweze kujifunza zaidi, kwa sababu hili shindano linakusaidia wewe mwanafunzi.
Wito wangu kwa vijana ni kwamba wa participate kwa wingi, kwa sababu mashindano ya Cyber Champion yanakuza ujuzi wa watu tofauti tofauti. Wito kwa mabinti ni kwamba tunaomba wadada wengi wa participate. Kuna mafunzo ambayo yatatolewa hata kama hawana ujuzi kwenye usalama wa mtandao. Wataweza kupata hizo trainings ambazo zitatolewa na TCRA chini ya kitengo ya TZCERT. Kwa hiyo tunaomba wadada wengi waweze kushiriki na vijana wengi pia waweze kushiriki.
Victor, ni wadau gani wengine ambao mnashirikiana nao katika Cyber Champions?
Kwa sababu mashindano haya yanahusisha wanafunzi, wadau wakubwa ni walimu sana wa chuo ambao wako ma lecturers ambao wako katika vyuo, ambao wenyewe wanakuwa ni kama focal point of contacts kwa sisi pindi tunavyowatafuta wanafunzi kwa ajili ya mashindano, lakini pia Mwaka huu tuliweza kupata moja ya mgeni ambaye alikuwa ni mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma ambaye alikuwepo katika fainali. Pia Chuo Kikuu cha Dodoma kinatusaidia pia kupata maabara kwa ajili ya wanafunzi kukaa kwa ajili ya fainali, ambao mwaka huu focal point of contact ambaye anatoka Dodoma aliweza kutusaidia kupata hii maabara, na wamekuwa ni wadau ambao wanatusaidia sana kwa kuweza kuliandaa hili shindano ili liweze kufanikiwa hasa katika upande wa fainali.
Kwanza kabisa ni washukuru TCRA kwa haya mashindano, kwani kwa haya mashindano tumeshiriki kwa muda mrefu kama UDOM, lakini kwa mashindano haya yameleta chachu kubwa sana kwa wanafunzi wetu wa Chuo Kikuu cha Dodoma kuweza kushiriki mashindano mengine ya nje. Yaani niseme tu kweli, kwa kupitia TCRA hii Cyber Star Competition ilifungua macho ya wanafunzi wetu kwamba kuna competition huko kwingine. Kwa kweli imetufanya pia tuweze kushiriki hata competition nyingine ambazo si za cyber. Kwa unaona jinsi gani hii competition imefanya wanafunzi wamekuwa active kwenye masomo yao, kwamba wanachokisoma wanakipractice katika real environment. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hii competition, kwani imesaidia. Tuna wanafunzi wetu wengi walikuja, kuna benki imekuja inataka kuwachukua wale wanafunzi wawaajiri na wawapeleke training, lakini leo wananipa feedback katika wanafunzi 10 niliowapigia, 7 ambao ni wanafunzi wa cyber wameshaajiriwa. Kwa hiyo ananiambia tafuta wengine, na wamemaliza Disemba 2023. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kwa kupitia hizi competition tunazozileta zinasaidia kiasi gani wanafunzi na hata waajiri pia huko wanapata product ambazo zinakuwa ni nzuri. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba imeleta chachu kwa wanafunzi.
TCRA competitions ni competitions ambazo sisi tunazipa kipaumbele sana kama Watanzania. Tumeparticipate kwenye competitions za nje ya nchi, Afrika, globally pamoja na Tanzania, lakini these competitions have been fair, have been exciting with a lot of interests. The benefits za hizi competitions ni hizo certifications ambazo mnatupatia, which are globally recognized. So hizi certifications ambazo mnatupa actually zinatufanya tuonekane as if we are important people in society, kwa sababu we don't have the funds to get those certifications.
Victor, mitandao na mifumo ya tehama sasa hivi ni sehemu kubwa ya maisha yetu. Nini wito kwa vijana hususan katika hili swala la usalama?
Nashukuru. Kwanza niligusia lengo la mashindano haya. Kwanza lengo kubwa ni kuongeza na kuboresha ujuzi katika masuala ya usalama mtandaoni kwa vijana. Lakini pia lengo lingine letu ni kutambua uwezo wa vijana. Kama nilivyosema hapo awali, vijana wamepata nafasi, wale wenye uwezo wameweza kupata ajira baada ya kutoka chuo. Lakini pia lengo lingine ni kuchochea utamaduni wa usalama mtandaoni na ufahamu wa masuala ya usalama mtandaoni katika kundi lengo ambao ni vijana, lakini pia wao vijana kuweza kusambaza ujuzi kwa jamii nzima ambayo pia haipo katika haina elimu kubwa kama waliokuwa nayo. Lakini kama unajua usalama mtandaoni, mashindano haya yanahusisha techniques na skills kwa ajili ya katika hacking, ambayo kwa sheria ya usalama mtandaoni ambayo imewekwa na serikali hairuhusu mtu kuingilia mfumo wa mtu mwingine kinyume na sheria. Kwa hiyo wao kama watu wenye ujuzi wasitumie haya mashindano au ujuzi waliokuwa nayo vibaya, bali ni kutumia vizuri kwa ajili ya kuelimisha watu wengine, lakini pia kuboresha pale ambao mifumo haijakaa vizuri ili uweze kuiboresha. Kwa hiyo ni kutumia knowledge ambao wameipata vizuri na kuweza kuelimisha watu ambao wapo katika jamii zao.
Huyo ni Victor Mzirai, afisa TEHAMA mwandamizi kutoka hapa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, na tulikuwa tunaangazia juu ya shindano la Cyber Champions mwaka 2023 2024. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na mawasiliano kwa maendeleo.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa mara nyingine inaandaa mkutano wa mwaka unaohusiana na masuala ya habari na utangazaji, Annual Broadcasting Conference.
Tunatamani kupata global market.
Sisi media owners au media managers, kuna issue ya exposure ambayo inahitajika.
Uendane na kasi ya mabadiliko ya uchumi wa kidijitali.
Mkutano huu unatarajiwa kufanyika Dodoma kati ya tarehe 13 na tarehe 14 pale ukumbi wa Jakaya Kikwete. Kwa mwaka huu, thimu yetu, mada kuu ya mkutano huu itakuwa ni maadili na taaluma ya masuala yanayohusiana na utangazaji. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha wadau wote, ikiwa ni pamoja na watoa huduma wetu wote, watu waleseni wetu, wale ambao wanatoa huduma za habari na utangazaji, lakini pia watengenezaji maudhui, pia wasambazaji, lakini hata wale ambao wanatengeneza vifaa vinavyotumika katika ecosystem nzima hii ya habari na utangazaji. Ni fursa pekee ili kujadiliana mambo muhimu yanayoendelea duniani, lakini na hapa kwetu, kwa muktadha wa kuboresha zaidi sekta hii muhimu. Tunawakaribisha sana Dodoma kwenye mkutano huu muhimu wa mwaka.
Karibu tena mtazamaji wa Mawasiliano kwa Maendeleo. Ikumbuke kwamba wiki hii pia imeadhimishwa siku ya kimataifa ya usalama mtandaoni. Huko mkoani Mwanza ndiko maadhimisho yamefanyika. Hebu tukaone mambo yalivyokuwa huko.
Napenda kuwakaribisha katika maadhimisho ya siku hii muhimu ya usalama mtandaoni, yaani Safer Internet Day, ambayo imeandaliwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa mwaka huu wa 2024. Maadhimisho ya siku hii ni mpango wa kimataifa ulioanzishwa mwaka 2004 kwa lengo la kuhamasisha matumizi sahihi na salama ya internet. Maadhimisho ya mwaka huu ni maadhimisho ya 20 tangu mkakati huu wa Safer Internet Day ulipoanzishwa. Ndugu washiriki, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania hautekeleza wajibu wake kuhakikisha usimamizi wa huduma za mawasiliano unaoleta ustawi wa jamii ya Watanzania. Katika zama za maendeleo ya teknolojia ya kidijiti, kila mmoja wetu ana nafasi muhimu ya kuhakikisha anga la mtandao ni salama kwa kuzingatia matumizi sahihi na salama yanayoleta tija kwa mtu binafsi, jamii inayomzunguka na taifa kwa ujumla.
Katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya usalama mtandaoni, suala la uanzishwaji wa klabu za kidijiti halikuachwa nyuma.
Klabu za kidijiti ni jukwaa linalowezesha wanafunzi wa ngazi zote kuanzia ngazi za awali hadi chuo kikuu kujifunza na kutumia nyanja mbalimbali za teknolojia ili kuandaa na fursa zilizopo katika ulimwengu wa teknolojia unaokua kwa kasi. Klabu hizi ni za hiari na huratibiwa na wanafunzi na chini ya uongozi wa taasisi za elimu husika, kama ni shule ya awali basi viongozi wa shule hiyo. Na TCRA imeandaa miongozo ambayo inaelekeza namna gani ya kuanzisha na kuratibu hizi klabu za kidijitali. Kwa hiyo sisi kama TCRA tunatoa rai kwa wanafunzi wa ngazi zote kujiunga na klabu hizi. Wapo ni pamoja na nyie, kama hamjajiunga, tunawahamasisha mjiunge klabu hizi ili liwe ni jukwaa la nyie kujadiliana mambo mbalimbali yanayohusiana na teknolojia na matumizi salama ya teknolojia.
Mtazamaji, katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya usalama mtandaoni, washindi wa shindano la Cyber Champions pia walipatiwa zawadi zao.
Aliyechukua nafasi ya tatu ni Alexius Samson, anatoka UDOM.
Kama tumpigie makofi Alexis.
Serikali ipo, kanuni zipo, kuzikiuka mwiko. Sheria na kanuni zifuatwe, ayeyeye, zifuatwe. Maadili na tamaduni zifuatwe, msipuuze.
Tumpigie makofi Alexis tena.
Yani kwa kusomea, kuperuzi pamoja na habari.
Huyu ni mshindi wetu wa tatu katika mashindano haya.
Soma kichwa cha habari.
Aliyefanikiwa kuchukua nafasi ya pili ni Eric Alex, na yeye anatoka UDOM.
Hongera sana Alex, tumpigie makofi.
Serikali ipo, kanuni zipo, kuzikiuka mwiko. TCRA, sheria zipo, mitandao ipo, watumiaji Serikali ipo, serikali ipo, kanuni zipo,
Tumpigie makofi tena Eric Alex.
Hongera sana Alex.
kuzikiuka mwiko. Thibitisha vyanzo
Na yule aliyeibuka kidedea sasa, mko tayari kumsikia? Anatoka chuo gani? Anatoka wengine wamesema Sauti, wengine Bugando. Huyu naye anatoka Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, anaitwa David Godbless Tenga.
watumiaji mpo.
Tafadhali fika hapa kwa ajili ya kupata zawadi yako.
Tumpigie makofi David
Serikali ipo, kanuni zipo,
Makofi mengi sana kwa
Tenga.
kuzikiuka mwiko.
David.
Sheria zipo, mitandao ipo, watumiaji mpo. Serikali ipo,
Pigie makofi tena jamani, aliyeibuka
Makofi mengi mengi mengi
kanuni zipo,
kidedea kutoka UDOM.
kwa
kuzikiuka mwiko. Sheria na kanuni zifuatwe, ayeyeye, zifuatwe.
hongera sana. Haya, walimu wa teknolojia kwenye vyuo vyetu tumewapa changamoto.
Maadili na tamaduni
Washindi wote watatu wametoka chuo kimoja. Hapo tunakuwa na tunajenga wivu wa maendeleo, si ndivyo? Yeah. Sasa sambamba na hawa tumetoa nafasi ya kipekee kwa msichana pekee ambaye amefanya vizuri kuliko wasichana wengine wote wale 20. Na katika mtiririko ule wa mashindano alikuwa nafasi ya 5, lakini kwa ujumla wa ushiriki alikuwa ni wa kwanza katika wanawake, na hivyo tumetambua juhudi hiyo. Na aliyefurukuta atakuwa ametoka chuo gani? Aliyefurukuta anaitwa Zakia Abdul Nziguye. Huyu ni mwanafunzi kutoka The Institute of Accountancy Arusha. Makofi
Pigie makofi.
ipo, watumiaji.
mengi sana kwa bibia.
Hongera sana Zakia.
Sheria zipo, mitandao ipo, watumiaji mpo. Serikali ipo, kanuni zipo, kuzikiuka mwiko.
Pigie makofi tena Zakia kutoka chuo cha IAA.
Sheria zipo, mitandao ipo.
Na kwa kufikia hapo, mgeni wetu rasmi pamoja na makamu mkuu wa chuo tunawashukuru. Tumefikia mwisho na kushukuruni kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kweli kazi iendelee.
Katika maadhimisho hayo, Mawasiliano kwa Maendeleo pia ilipata fursa ya kuzungumza na wadau mbalimbali ambao walitoa maoni yao kuhusiana na swala la usalama mtandaoni.
Mada hii ni ya muhimu sana, hasa ukizingatia kwamba dunia sasa hivi katika utendaji wake shughuli zote zilizo nyingi zinafanyika kwa njia ya mtandao, na katika mtandao humo kuna mambo mengi ambayo ama yawe ni positive ama yawe ni negative, na hivyo basi ili kutoangukia katika mambo yale ambayo ni hasi, basi ni vizuri kabisa kupata elimu hii stahiki kama ilivyo, ili wale wanaotumia mtandao waweze kuutumia kama vile ambavyo umelengwa katika matumizi yake.
Mimi kama miongoni mwa wanafunzi wa chuo hiki cha SAUT, kwanza kabisa nimefurahi sana na uwepo wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa maana ya TCRA kuja kufanya maadhimisho haya katika chuo Chetu. Nimeweza kujifunza vitu vingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Mtu anaweza akafanya wizi aidha wa mali, wa kumfanyia mtu, kumharibia reputation yake, kumharibia hata maisha ya kazi na vitu kama hivyo kwa ujumla. Na jambo hili linaweza likapelekea tu endapo mtu atakuwa anaposti vile vitu ambavyo vinaweza vikawa ni rahisi sana kwa wale wadukuzi kuvitumia ili kuweza kupata taarifa zake. Mfano mzuri, matumizi ya nywila rahisi, kwa maana ya watu wengi wamekuwa wakitumia mwaka wa kuzaliwa kama neno lake la siri. Sasa hii imekuwa ni rahisi sana kwa mtu, anaweza akatumia namba yako ya NIDA akapata mwaka wako, akaweza akakufanyia udukuzi na kupata taarifa zako.
Unapokuwa unaenda kwenye mitandao ya kijamii, lazima uwe na malengo ya kitu unachokifuata. Usipokuwa na malengo kwenye mitandao, kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vimetupwa humo au vimewekwa humo. Kwa hiyo ni rahisi kushawishika kuingia kwenye vitu ambavyo sivyo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hauna lengo mahususi ambayo unakuwa umelifuata.
Inapaswa mimi au sisi kama vijana tujue umuhimu wa mitandao. Inatufaidisha nini, inatusaidia nini, na kwa namna gani sisi kama vijana wa Kitanzania tunaweza tukapata fursa kutokana na mitandao tunayoitumia.
Kwa kuwa tayari teknolojia imetupa raia wengine wa kigeni, raia wa kidijitali. Kwa hiyo maana yake raia hawa pia kama walivyokuwa raia wengine katika ulimwengu wa physical world, wanatakiwa kuwa raia ambao pia nao ni raia ambao wako responsible na pia raia ambao wanatii sheria kama vile ambavyo katika hali ya kawaida wanafuata sheria. Kwa hiyo sheria ambayo inaitwa Cyber Crime Act imekuwepo pale kuweza kuregulate namna gani watu sasa waweze kuishi katika ulimwengu huu wa kidijitali. Kwa hiyo sisi tunashukuru kupitia warsha kama hizi watu wanapata uelewa, kwa sababu tumejikuta watu wengine wanatumbukia katika uhalifu kwa kutokujua wengi wao, lakini kwa kuwa teknolojia ni ngeni na kuna, ingawa pia kutokujua sheria haimaanishi ni unapata msamaha, lakini tunawapa elimu ili basi kwa namna moja au nyingine waweze kutokuwa wahanga wa uhalifu wa namna hii. Kwa hiyo kupitia warsha kama hii tunatumaini kwamba hata kazi ya kupambana na uhalifu katika hii eneo itapungua.
Na kufikia hapo, mtazamaji wa Mawasiliano kwa Maendeleo, ndio tumefika tamati ya kipindi chetu kwa wiki hii. Unaweza ukatufuata kupitia mitandao ya kijamii, tupo Facebook, tupo Instagram, tupo TikTok, tupo X, jina ni TCRA_Tanzania. Vile vile unaweza ukasubscribe channel yetu ambayo ni ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ipo YouTube. Bye bye.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa mara nyingine inaandaa mkutano wa mwaka unaohusiana na masuala ya habari na utangazaji, Annual Broadcasting Conference.
Tunatamani kupata global market.
Sisi media owners au media managers, kuna issue ya exposure ambayo inahitajika.
Uendane na kasi ya mabadiliko ya uchumi wa kidijitali.
Mkutano huu unatarajiwa kufanyika Dodoma kati ya tarehe 13 na tarehe 14 pale ukumbi wa Jakaya Kikwete. Kwa mwaka huu, thimu yetu, mada kuu ya mkutano huu itakuwa ni maadili na taaluma ya masuala yanayohusiana na utangazaji. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha wadau wote, ikiwa ni pamoja na watoa huduma wetu wote, watu waleseni wetu, wale ambao wanatoa huduma za habari na utangazaji, lakini pia watengenezaji maudhui, pia wasambazaji, lakini hata wale ambao wanatengeneza vifaa vinavyotumika katika ecosystem nzima hii ya habari na utangazaji. Ni fursa pekee ili kujadiliana mambo muhimu yanayoendelea duniani, lakini na hapa kwetu, kwa muktadha wa kuboresha zaidi sekta hii muhimu. Tunawakaribisha sana Dodoma kwenye mkutano huu muhimu wa mwaka.